Ni kweli taarifa ya kujinyonga hiyo ipo. Majira ya saa 5:30 asubuhi tulipokea taarifa kwamba maeneo ya Majengo kule Mwanga kuna mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Leonia Saidi, yeye ni Mua, ni mkulima na mkazi wa Mwanga Majengo. Alikuwa amekutwa amejinyonga katika chumba chake ambacho alikuwa amepanga kwa kutumia mtandio wake ambao aliufunga juu ya dari ya chumba hicho anachoishi na kisha kujinyonga. Kwenye hiyo nyumba anakaa na wapangaji wenzake. Sasa alivizia wakati wapangaji wake wenzake wote wameshaondoka, ndipo akachukua jukumu hilo la kujinyonga hadi akawa amefariki dunia.
Chanzo cha mtu huyo kujinyonga imejulikana?
Chanzo hakijajulikana, lakini inavyosemekana ni kutokana na msongo wa mawazo. Inasemekana kwamba mume wake amelazwa pale kapata kama wiki mbili katika hospitali ya rufaa ya Maweni akiwa anaumwa ugonjwa wa akili, msongo wa mawazo na hatimaye kupelekea kuamua kujinyonga. Wito ambao labda mimi ningeweza kuutoa ni kwamba mtu unapoona na msongo wa mawazo ni vizuri tatizo ambalo unalo ukashare na wenzio, ili basi muweze kushauriana ni kitu gani cha kuchukua. Lakini kama unakuwa na mawazo mengi alafu utafute msaada kutoka kwa watu waweze kukusaidia, matokeo yake ndio msongo wa mawazo unakupata uamuzi kama huo. Vizuri tatizo ambalo unakuwa nalo washirikishe na wenzio, ili basi muweze kupata uamuzi ambacho kina.